Na wagombea wawili wa urais nchini Brazil wakabiliana katika mdahalo wa mwisho kabla ya uchaguzi hapo kesho. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema inazingatia kwa umuhimu mkubwa kitendo cha Marekani kupeleka mabomu mapya ya nyuklia katika vituo vya jumuiya ya kujihami ya NATO barani Ulaya na kusema itatilia maanani hatua hiyo katika mipango yake ya kijeshi. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Alexander Grushko alipozungumza na shirika la habari la Urusi RIA. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeibua mzozo mbaya zaidi kati ya Moscow na mataifa ya Magharibi tangu mzozo wa vita baridi wa mwaka 1962 wa makombora ya Cuba ambao ulikaribia kuwa vita vya nyuklia. Urusi ina takriban silaha za kimkakati 2000 za nyuklia ilhali Marekani ina takriban silaha 200 za aina hiyo, huku nusu ya silaha hizo zikiwa katika mataifa ya Italia, Ujerumani, Uturuki, Ubelgiji na Uholanzi. Brussels. Kamishna anayehusika na masuala ya haki wa Umoja wa Ulaya Didier Reynders amesema kuwa umoja huo umezuia zaidi ya dola bilioni 17 za mali ya Urusi kufuatia vikwazo vilivyochukuliwa dhidi ya Moscow. Reynders amebaini kuwa mali za watu wapatao 90 pia zimezuiliwa. Umoja wa Ulaya ulitangaza mkururo wa vikwazo kwa Urusi tangu ilipoivamia Ukraine miezi 8 iliyopita. Wanasiasa wa Ukraine wamekuwa wakidai kuwa mali hizo zilizozuiwa zitasaidia kujenga nchi hiyo iliyoharibiwa vibaya na vita. Reynders amesema ikiwa ni pesa zilizopatikana kwa biashara haramu, basi huenda zikaelekezwa katika fuko la fidia kwa Ukraine. New York. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa kwenye eneo la Mashariki ya Kati Tor Wennesland amesema mwaka huu wa 2022 huenda ukawa ndio mbaya zaidi kwa Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi tangu umoja huo ulipoanza kufuatilia matukio ya vifo mnamo mwaka 2005, huku akitoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kuzuia kutokea kwa hali ya uhasama. Wennesland ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa kuibuka na kuongezeka kwa hali ya kukata tamaa, hasira na mvutano vimesababisha matokeo ya vurugu na vifo ambavyo imekuwa vigumu kuvidhibiti, huku watu wengi hasa wa Palestina wakiuawa na kujeruhiwa. Mjumbe huyo wa Umoja wa Mataifa amesema hali hiyo imesababishwa na miongo kadhaa ya vurugu na kutokuwepo kwa muda mrefu mchakato wa mazungumzo. Zaidi ya Wapalestina 125 wameuawa tangu kuanza kwa mwaka huu katika makabiliano na Israel katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki. Amesema hivi sasa juhudi zinapaswa kuelekezwa katika kuanzishwa kwa duru mpya ya mazungumzo kati ya Israel na Palestina. Tehran. Mkuu wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha jeshi la Iran Hossein Salami amewaonya waandamanaji kuwa leo hii itakuwa siku yao ya mwisho kuingia mitaani na kuitaja kuwa ni siku ya mwisho ya ghasia. Iran imekumbwa na maandamano makubwa tangu kifo cha mwanamke wa Kikurdi Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 kufariki mwezi uliopita akiwa chini ya ulinzi wa polisi wa maadili. Jana picha za video kwenye mitandao ya kijamii ziliwaonyesha waandamanaji wakitoa wito wa kuuawa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei na wanamgambo wa Basij ambao wamechangia pakubwa katika ukandamizaji dhidi ya waandamanaji. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamesema angalau waandamanaji 250 wameuawa nchini Iran huku maelfu ya wengine wakikamatwa kote nchini humo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Brasilia. Rais wa sasa wa Brazil Jair Bolsonaro na yule wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva wamekabiliana katika mdahalo wa mwisho wa televisheni kabla ya kufanyika duru ya pili ya uchaguzi wa rais kesho Jumapili. Wagombea hao wawili walizungumzia zaidi matatizo ya kiuchumi yanayoikabili nchi hiyo, mada inayoweza kuwashawishi baadhi ya wapiga kura ambao hawajaamua ni nani wamchague kati ya wagombea hao wawili. Da Silva wa mrengo wa kushoto ambaye amewahi kuwa rais wa Brazil kuanzia mwaka 2003 hadi 2010 anaongoza katika kura za maoni dhidi ya mgombea wa mrengo wa kulia Rais Jair Bolsonaro. Manila.
Serikali ya Ufilipino imebadili takwimu za idadi ya waliokufa kutokana na kimbunga kilichoipiga nchi hiyo hapo jana na kusema watu waliopoteza maisha ni 45 pekee. Mapema leo ofisi ya ulinzi wa raia iliripoti kwamba watu 72 wamekufa, 14 hawajulikani walipo, huku 33 wakijeruhiwa. Maafisa wa ulinzi wa raia wamekiri kuwa timu za uokoaji zilizotumwa kusini mwa nchi hiyo zilikosea katika kuripoti na hivyo kusababisha vifo vingine kuhesabiwa mara mbili. Mkuu wa vikosi vya ulinzi wa raia Rafaelito Alejandro amethibitisha takwimu hizo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Manila, akisema miili 40 ilipatikana katika eneo la kusini la Mindanao. Kutokana na mazingira yake ya kijiografia kuwa eneo tete la uwezekano wa kuripuka kwa volkano na kutokea matetemeko ya ardhi, Ufilipino inakabiliwa na takriban vimbunga na dhoruba kiasi cha mara 20 kila mwaka. Sydney. Serikali ya Australia imefanikiwa kuwarejesha nyumbani raia wake 17 wakiwemo wanawake wanne na watoto 13 kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Syria. Mpango huo wa kuwarejesha raia hao umekuwa wenye utata nchini Australia na umekosolewa vikali na upinzani. Waziri wa mambo ya ndani wa Australia Clare O'Neil amesema serikali inayoongozwa na chama cha Leba inajali usalama wa raia wote wa nchi hiyo na kwamba walizingatia kanuni za kiusalama na ustawi wa jamii kabla ya kuchukua uamuzi huo. Kwa muda sasa, Australia na mataifa mengine ya Ulaya na hata Marekani yamekuwa katika mjadala mkubwa kuhusu kuwarejesha nyumbani raia wake na watoto, hasa wanawake wa wapiganaji wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS ambao walifariki au kufungwa jela. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.